Jembe linalolima siku zote, iwe kiangazi au masika, nimepata jembe, nimepata jembe linalolima siku zote, iwe masika, nimepata jembe, nimepata Yesu anayenitunza siku zote, iwe huzuni ama furaha, nimepata Yesu, nimepata Yesu anayenishika siku zote, iwe kipindi cha furaha, nimepata jembe.
Nimepata Yesu anayelinda siku zote, iwe furaha ama huzuni.
Nimepata anayelinda, yeye mwema,
Nimepata Yesu, nimepata Yesu anayelinda siku zote, iwe furaha ama huzuni.
mwanaume mwema, kiongozi mwema, yeye mwenye huruma, yeye
Nimepata Yesu, nimepata Yesu anayelinda siku zote, iwe furaha ama huzuni.
nimepata, nimepata Yawe hapungui kwetu.
Nimepata Yesu.
Nimepata jembe linafurahisha siku zote, haijalishi ni muda gani, nimepata jembe. Kuna wakati nilikuwa mnyonge, kuna kipindi nilikosa tumaini kwa sababu ya taabu nyingi zilizonilemea. Nilikuwa nimebeba mzigo mzito, nalikuwa mnyonge sana wakati huo, nalikuwa naumwa sana wakati huo, madonda yalinikamata mwili mzima. Nikikumbuka nilipokuwa naumwa, miguu yangu ilikuwa inawaka moto, iwe mwezi wa 6 au wa 7, kipindi cha baridi, sikuweza kufunika miguu. Nikikumbuka madonda ya tumbo yaliponibana sana mpaka niletewe maziwa, ndipo madonda yale eti yatulie ndani. Ilikuwa tabu sana. Kuna wakati mwingine naliumwa macho, naliitwa macho manne mimi, dhambi kiboko, lakini sasa nimepata jembe. Kuna wakati mwingine nilikuwa naumwa kifua, kilikuwa kinanibana sana, hata siwezi kufanya lolote. Nilikuwa nimejawa na huzuni, nilikuwa mnyonge mimi, lakini leo hii nimepata jembe. Nikikumbuka kuna wakati mwingine kifafa kilinibana mimi, nalishituka toka saa 3 usiku mpaka saa 10 alfajiri nikiteswa na adui. Kuna wakati kichwa changu kilikuwa kana kwamba kimerukwa na akili kwa sababu ya huzuni.